Jana nilikuwa niko na Pastor Weasley tukijaribu kutengeneza conversation fulani. Wakati ninafanya utafiti katika nchi ya Marekani, nikatambua Marekani mtu anayetumia lishe bora na iliyokuwa nzuri zaidi ni mtu mwenye fedha. Tanzania mtu anayekula mapochopocho hasa manyama na manini ndio tunamfasiri kuwa ni tajiri. Ila wakati ninafuatilia lishe ya mchezaji mmoja anaitwa Cristiano Ronaldo, mchezaji mmoja anaitwa Evra aliwahi kusema ukimtembelea Cristiano Ronaldo atakulisha matunda na mboga mboga tu. Na ni kweli, na ndiyo aina ya lishe yake, na imemsaidia kuwa na afya njema na kuwa bora katika soka, na hata sasa na miaka 37 lakini bado ana utamu wake. Ni kutokana na lishe ya chakula. Nikawa ninafuatilia lishe ya chakula ya rais mstaafu wa Marekani anaitwa Joe Biden. Yule mwanaume ana miaka 81 ndiyo anaondoka kwenye kiti akiwa na akili timamu na kuendesha majukumu. Ndani ya nchi yetu leo ni ngumu sana kumtafuta mtu wa miaka 78 plus aweze kuwa the president, hawezi kujoin movement, hawezi kuongoza vitu. Kwa nini? Kwa sababu afya ya ubongo inapata shida kutokana na lishe. Wenzetu wanakula vyakula vilivyonyooka vinavyowasaidia kusharp their mind. Na ndio maana Meshach, Shadrach na Abednego walitambua lishe iliyokuwa bora, na ndio maana walikuwa mara 10 bora.